Alafu L I C I Z E T for Tom. Lisome neno hili. Eh? Unasoma tu vizuri. Neno hili linamaanisha kuwa halikuwa katika maandiko ya Luka ya asili. Yaani ukikutana na hili neno italicized lina maana kwamba hilo neno given kwenye King James inatusaidia kuona kwamba neno hili halikuwa kwenye Luka ya asili. Halikuwa katika maandiko ya Luka ya asili. Halikuwa neno given. Halikuwa katika Luka ya maandiko ya Luka ya asili. So liliongezwa na nani? Na watafsiri. Kwa hivyo inaweza kusomwa kama kwa maana Roho alikuwa bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Hilo ndio neno linafaa lisomeshwe, lisomwe hivyo. Yaani hapa anasema kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. So linafaa lisomeke kwa hivyo, linafaa lisomeke kwa maana Roho alikuwa bado kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Si ati lisomeke kwa maana Roho alikuwa hajaja. Hilo hajaja no. Linafaa lisomeke Roho alikuwa bado kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. So neno given ama hajaja haliko. Nafaa liwe kwa sababu kwa maana Roho alikuwa bado kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa kuzingatia ukweli kwamba Yesu alikuwa ametiwa ama amepakwa mafuta kwa Roho, hebu tuangalie Luke chapter 4 verse 18. Inasema, mtu anisomee hicho. Luke 4:18. Nasemaje?
Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Sasa kifungu Roho Mtakatifu alikuwa bado. Yaani si tumesema neno hili linafaa liseme si kwamba Roho alikuwa hajaja, ni Roho alikuwa bado. Sasa Yesu anasema Roho alikuwa juu yake. Haleluya. Yeye anasema Roho alikuwa juu yake, amempaka mafuta. Tumesema kwa kuzingatia ukweli kwamba Yesu alikuwa ametiwa mafuta ama amepakwa mafuta kwa Roho. Tumeona kwenye Luke chapter 4:18. So kifungu Roho Mtakatifu alikuwa bado kitamaanisha nini? Kitamaanisha nini? Yesu alipokuwa akifundisha kwa maneno maji ya uzima ama kinywaji, Yesu alipokuwa akifundisha kwa maneno akisema maji ya uzima, kwingine anasema kinywaji, hakumaanisha matumizi halisi ya wanadamu ya neno maji. Yesu alipokuwa anataja maji ya uzima ama kinywaji, hakuwa anamaanisha matumizi halisi ya wanadamu ya neno maji kama vile ambavyo tunatumia maji sisi. Lakini alitumia neno hilo juu ya utoaji wa Roho. Aliposema maji ya uzima, kinywaji, alikuwa anazungumzia utoaji wa Roho Mtakatifu. So wakati huu unakuta Yesu anasema maji ya uzima ama kinywaji, anazungumzia utoaji, alikuwa akizungumzia utoaji wa Roho, yaani Roho kukaa ndani ya mtu wakati wa kutukuzwa kwake ama ufufuo. Yesu alipokuwa akifundisha kwa maneno maji ya uzima, kinywaji, hakumaanisha matumizi halisi ya wanadamu ya neno maji, lakini alitumia neno hilo Juu ya utoaji wa Roho, yaani Roho kukaa ndani ya mtu wakati wa kutukuzwa kwake ama ufufuo wake. Kutukuzwa kwa Kristo ni Kristo kufufuka kutoka kwa wafu. John chapter 14 16 to 17. John chapter 14 16 to 17. Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Unaona sasa hizo lugha unaanza kusielewa. Anasema huyu msaidizi, anasema na verse 17, ndiye Roho wa kweli. So huyo msaidizi ni nani? Watu wa Mungu, si tuseme kwa sauti. Huyo msaidizi ni nani? So wakati ambapo kwenye Genesis anazungumzia kwamba si vyema mwanadamu awe peke yake, tumfanyie nani? Alikuwa anazungumzia nani? Roho wa kweli. Unaona Yesu anafundisha kutokea Musa. Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Na si vyema huyu mtu awe peke yake. Ni hicho hicho kutokea kwa Musa. Si vyema huyu mtu awe peke yake. Anahitaji msaidizi. Huyo msaidizi tulisema ni msaada, ni mtu ambaye ana nguvu kukuliko wewe. Anasema huyo msaidizi ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. So Yesu Kristo akiwa duniani alikuwa ni Roho. Roho. Haleluya. Si anaeleza wazi jameni. Mumemuona na zaidi ya yote anakaa kwenu. Anakaa kwenu manake hajakuwa ndani yenu, lakini anakaa katikati yenu. So Roho alionekana, ndio. Roho alionekana na wanadamu. Haleluya. Yeah. This is very wonderful. Katika andiko hili Yesu anaahidi Roho atakayekaa ndani yao. Alikuwa anaahidi Roho atakayekaa ndani yao. Alikuwa hajaenda msalabani na hajafufuka bado. Hivyo anasema atakuwa ndani yenu. Anaposema atakuwa na, hebu nirudie hii imenipendeza. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Kama anasema haumuoni, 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 si unaona anazungumzia mtu. Haumuoni. Huyo Roho ni mtu. Ulimwengu haumuoni. Alafu anasema wala haumtambui. Huyo mtu ambaye ni Roho, ulimwengu haumuoni wala haumtambui. Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Jameni, hajasema anakaa ndani yao, anasema anakaa kwenu. Mungu pamoja na wanadamu anakaa. Alisema atataka kukaa katikati ya wanadamu. Alafu anasema naye atakuwa ndani yenu. Ahadi ndio hiyo ya uzima wa milele, ahadi ya kukaliwa na Roho wa milele. Atakuwa. Sasa hapo kama kweli waliokuwa hapo na akili nzuri walikuwa anza kuuliza na kujua, oh, kumbe anapozungumzia Roho anajizungumzia yeye kama nani? Kama Roho atakayetolewa katika ufufuo wake. Bwana, siko wazi, simple kabisa hii. So katika andiko ile Yesu anaahidi Roho atakaye kaa ndani yao. Alikuwa hajaenda msalabani, hajafufuka bado, hivyo anasema atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo ndani ama tumbo itakuwa katika kutukuzwa kwake na kwa wasi kabisa. Acha niseme pole pole. Tumesema Yesu amezungumza Luka ya kuahidi Roho kukaa ndani yao. So alikuwa hajaenda msalabani, hajafufuka bado, na hivyo anasema atakuwa ndani yenu, atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo ndani ama tumbo, neno hilo tuliona ndani ya, ndani yake. Neno ndani ama neno tumbo itakuwa katika kutukuzwa kwake. Ni katika neno ndani ama tumbo ni neno, yani itakuwa ni katika itakuwa katika kutukuzwa kwake.
Itakuwa katika kutukuzwa kwake. Kutukuzwa kwake tulisema ni katika ufufuo, kuanzia kwenye ufufuo wake, yaani anapofufuka pamoja na kuketishwa kwake. So na kwa wazi kabisa kutukuzwa au utukufu wake. Unajua kuna mahali pengine Biblia inasema kwamba huwa inazungumzia kutukuzwa pamoja na utukufu uliofuata. Kuna kitu huwa inazungumzia utukufu uliofuata. So anapozungumzia anaposema kutukuzwa au utukufu wake, inamaanisha au inaongelea ufufuo wake na kwa hivyo kuinuliwa kwake ndani ya waamini. So ukisikia Yesu kutukuzwa ama utukufu uliofuata, maanake anazungumzia kuinuliwa kwake ndani ya waamini. Kuinuliwa kwake ndani ya waamini. So Biblia inapozungumzia kuinuliwa kwa Yesu, haizungumzii kuinuliwa kwa Yesu kwenda mawinguni. Inazungumzia kuinuliwa kwa Yesu ndani ya waamini. Ni kuketishwa ndani yetu, kupokelewa ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Mtu aliuliza kwa Yesu, soma andiko linalosema alipaa juu. Ina maana hakupaa huku kwenda juu? Ya, hakupaa kwenda juu. Inapozungumzia Yesu alipaa, maanake ni hali ya kuketishwa ndani ya waamini, ni kutukuzwa ndani yetu, ni kuketishwa ndani ya waamini. Haleluya. Ama kukaa ndani ya waamini. So kuinuliwa kwake ndani ya waamini. Luke 24:25 mpaka 27. Nitasoma kwa haraka ili tuokoe muda. Kitabu cha Luke 24:25 mpaka 27. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika, unasikia sasa, na kuingia katika utukufu wake? Sasa kuingia katika utukufu wake ni wapi? Sema kwa sauti kubwa.
Ndani ya waamini.
Bwana, hii siko wazi jameni. Hii itaanza kukusumbua akili tena. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Ni wapi? So kuingia katika utukufu wake si mawinguni, si huko juu. Alafu anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Anasema kuhusu yeye Yesu kuingia katika utukufu wake. Haleluya. Hapa pia Matendo ya Mitume 2:31. Nitasoma kwa haraka mpaka 33. Acts chapter 2:31 mpaka 33. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyu Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. So kuna neno kupandishwa, yani kuinuliwa. Na katika kuinuliwa huko amekimwaga kitu hiki. Uone ni kukaa ndani ya waamini. Amekimwaga kitu hiki wapi? Ndani ya waamini. Wamepokea Roho. Kupandishwa yani kuinuliwa, ni katika kuinuliwa huko amekimwaga kitu hiki. Tuone First Peter chapter 1 verse 10 mpaka verse 11. Petero wa kwanza 1:10 mpaka 11. Nakimbia kidogo kwa ajili ya muda. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo, aya, na utukufu utakao kuwako baada. Tumesema utukufu utakaofuata baada hayo ni yeye kukaa wapi? So Yesu hakufufuka tu akabaki kwamba amefufuka. Alipofufuka aliketi pamoja, aliketi ndani ya wanadamu. So Yesu anaposema anaenda, manake kwenda kule ndio kuja kwetu. Haleluya. So utukufu utakao kuwako. Kwa hivyo neno ndani yake ama tumbo linamaanisha ufufuo na kuinuliwa. Andika hilo, andika polepole, andika polepole. Kwa hivyo Neno ndani yake. Si alisema mito ya maji itatoka ndani yake? Neno ndani yake ama tumbo ndio belly, linamaanisha ufufuo na kuinuliwa, yani kutukuzwa kwa Yesu. Neno ndani yake ama tumbo linamaanisha ufufuo na kuinuliwa, yani kutukuzwa kwa Yesu kuingia katika utukufu wake. Kwa hivyo neno ndani yake ama tumbo linamaanisha ufufuo na kuinuliwa, yani kutukuzwa kwa Yesu kuingia katika utukufu wake. So ndani yake. Yeah. Lakini ukisoma haraka kweli mambo haya yanahitaji tafsiri, my friend. Kwa hivyo neno ndani yake ama tumbo lina maana, neno ndani yake ndio hilo hilo neno tumbo linamaanisha ufufuo na kuinuliwa, yani kutukuzwa kwa Yesu kuingia katika utukufu wake. So hiyo statement inamaanisha Yesu kufufuka pamoja na kukaa ndani ya waaminio. Kwa hivyo andiko lile la Yohana 7:37 linaweza kueleweka vizuri kama hamjaandika bado. Kwa hivyo neno ndani yake ama tumbo linamaanisha ufufuo na kuinuliwa, yani kutukuzwa kwa Yesu kuingia katika utukufu wake. Na huko ndio kukaliwa na Roho, huko ndio kukaa ndani ya waaminio. Kwa hivyo andiko lile la Yohana 7:37 linaweza kueleweka vizuri kama, nataka nisome. Litaeleweka hivi. Nitataka kulisoma hiyo, unaweza andika maana itakusaidia mambo kama haya. John chapter 7:37 linaweza kueleweka vizuri sasa vile tumepata uchambuzi mchache, sasa linaweza likasomeka kwamba la kwanza linasomekaje, Matthew? Mtu anaweza kutusomea kwanza inasomekaje ya kawaida? 37. John 7:37.
37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu ndio hiyo.
John 7:37. Aha.
Nasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Alafu 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena.
Oh, yeah. So no, so Yohana 7:38, not 37. Tusome 38.
So,
Yaani soma 38 alafu tuone niwaeleze vile inafaa ieleweke. Anasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
maandiko hai.
Inafaa ieleweke sasa hivi. Yeye aniaminie, yeye aniaminie, hiyo ni John chapter 7:38. Yeye aniaminie kama maandiko yasemavyo, yeye aniaminie kama maandiko yasemavyo, kutokana na kutukuzwa au ufufuo. Yeye aniaminie kama maandiko yanavyosema, kutokana na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake, kutatiririka mito ya maji yaliyo hai. Yeye aniaminie kama maandiko yasemavyo, kutokana na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake, kutatiririka mito ya maji yaliyo hai. Narudia, yeye aniaminie kama maandiko yasemavyo, kutokana na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake, kutatiririka mito ya maji yaliyo hai. Umemaliza Wadia? Umemaliza? Uko chap chap kweli. Yeye aniaminie kama maandiko yasemavyo, kutokana na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake, kutatiririka mito ya maji yaliyo hai. Yaani maandiko ya Agano la Kale yameshuhudia kuwa kutoka katika ufufuo wa Yesu kutatiririka mito ya maji yaliyo hai. So ni kutoka katika ufufuo wa Kristo, kutoka katika ufufuo wa Yesu Kutatiririka mito ya maji yaliyo hai. So ilikuwa ni kutoka katika ufufuo wa Kristo itatiririka mito ya maji yaliyo hai. So maandiko ya Agano la Kale yameshuhudia hivyo, maana tunaona akina Ezekieli wanatabiri kwa habari za kukaliwa na Roho. So maandiko ya Agano la Kale yameshuhudia kuwa kutoka katika ufufuo wa Yesu kutatiririka mito ya maji yaliyo hai. Katika muktadha huu, wale ambao watapokea Roho ambaye ni Roho Mtakatifu ni wale ambao wameamini Injili katika ufufuo. Aha. Katika muktadha huu, wale ambao watapokea Roho ambaye ni Roho Mtakatifu ni wale ambao wameamini Injili katika ufufuo. So Injili inaaminiwa katika ufufuo. Injili inaaminiwa katika ufufuo. Injili. So ni katika ufufuo watu wanapokea nini? Roho Mtakatifu. So katika muktadha huu, wale ambao watapokea Roho ambaye ni Roho Mtakatifu ni wale ambao wameamini Injili katika ufufuo. Mapema kabisa Yohana alizungumza juu ya wale wanaoamini. John chapter 1 verse 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hivyo maneno mito ya maji yaliyo hai yanaweza kuonekana kuongelea uzao mpya, yani wana wengi ambao watatokea wakati wa ufufuo wake. Narudia vizuri unisikize. Tumesema mapema kabisa Yohana alizungumza juu ya wale wanaomwamini. Anasema John chapter 1 verse 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jina lake unajua ni kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Kwa hivyo maneno kama mito ya maji yaliyo hai, maneno kama mito ya maji yaliyo hai yanaweza kuonekana kuongelea uzao mpya. So anaposema mito ya maji yaliyo hai, anaongelea uzao mpya, yani wana wengi ambao watatokea wakati wa ufufuo wake. Hii andika kwa makini na ni nzuri sana. Kwa hivyo anaposema maneno mito ya maji yaliyo hai, maana si alisema mito ya maji yaliyo hai itatokea ndani ya nani? Ndani ya Yesu. So mito ya maji yaliyo hai itatokea ndani ya Yesu. Na mito ya maji alikuwa anaongelea nini? Alikuwa anaongelea yanaweza kuonekana kuongelea uzao mpya. So mito ya maji yaliyo hai anaongelea uzao mpya, yani wana wengi ambao watatokea wakati wa ufufuo wake. Ndio sababu hakusema mto wa maji, amesema mito ya maji. Ni mito ya maji, si mto mmoja. Ni mito ya maji. Nafikiri hapo nyuma nimewambia neno mito, ametumia neno mito maana si kitu ambacho kinafanyika kwa mtu mmoja. So ni yani kitakuwa zaidi ya pale. So neno mito anaongelea uzao mpya, yani wana wengi ambao watatokea wakati wa ufufuo wake. So mito ya maji yaliyo hai itatoka wapi? Ndani ya Kristo. So ni wana, ni watakaoamini Injili, ni watakaosaliwa kutokea kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Ni kama kusema yeye aniaminie kama maandiko yanenavyo, kutatoka na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake kutatokea uzao mpya, yani wana wengi. Andika kwa utaratibu. Yeye, yani kama kusema sasa, yeye aniaminie kama maandiko yanenavyo, kutokana na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake, kutokana na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake kutatokea uzao mpya, yani Wana wengi. Wana wengi. Si kama tumeandika. Ha? We. Jaribu haraka kidogo. Yeye aniaminie, kama maandiko yanenavyo, kutokana na kutukuzwa au ufufuo au kuinuliwa kwake kutatokea uzao mpya, yani wana wengi. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania alifanya mrejeo kama huo katika waraka wake. Hebrews chapter 2 verse 10 mpaka 11. Nitasoma Waebrania 2:10 mpaka 11. Waebrania 2:10 mpaka 11. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi. Unaona hilo neno, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Akileta wana wengi waufikirie utukufu. So mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ni katika ufufuo wake wana wengi watasaliwa. Kwa hivyo kauli itatoka ndani yake inaweza kutafsiriwa kama kutoka katika tumbo la ufufuo wake. Narudia. Kwa hivyo kauli itatoka ndani yake. Anaposema mito ya maji itatoka ndani yake. So neno itatoka ndani yake inaweza kutafsiriwa kama kutoka katika tumbo la ufufuo wake. So ufufuo wa Kristo ni tumbo la Mungu lililozaa wana wengi. So tumbo la Mungu si la Mariamu. Tumbo la Mungu si Mariamu. Kwenye kuzaa kwa Mungu, usalisho wa Mungu kabisa, yaani ukisikia Mungu anaposema kwamba wewe ni mwanangu leo nimekuzaa, kwenye unabii wa Daudi, tumbo la Mungu ni ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Ufufuo yani, tumbo la Mungu ni ufufuo, si kutoka kwenye tumbo la Mariamu. Tumbo la Mungu ni kutoka kwenye ufufuo. Maana kutoka kwa tumbo la Mariamu ni Yesu peke yake alitokea. Lakini kutoka kwenye ufufuo ni wengi wameitwa wana wa Mungu. So Mungu ametuzaa kutokea kwenye ufufuo wa Kristo. So tunaweza tukasema kwa hivyo kauli itatoka ndani yake inaweza kutafsiriwa kama kutoka katika tumbo la ufufuo wake. Ufufuo wake ulikuwa kutukuzwa kwake, na katika kutukuzwa kwake ndipo Roho alipotolewa. Ufufuo wake ulikuwa kutukuzwa kwake, na katika kutukuzwa kwake ndipo Roho alipotolewa. Ufufuo wake ulikuwa kutukuzwa kwake, na katika kutukuzwa kwake ndipo Roho alipotolewa. Ufufuo wake ulikuwa kutukuzwa kwake, na katika kutukuzwa kwake ndipo Roho alipotolewa. Turudi kwenye John chapter 7 37 to 39. John chapter 7 37 to 39. Yohana 7:37 mpaka 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu, sasa nataka nisome ya maneno yasikie. Mtu akiona kiu na aje anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai. Mito ya maji yaliyo hai, si nimewaambia, itatoka ndani yake. Ni watakaozaliwa kutokea wapi? Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye, sikia sasa, Roho ambaye wale wamwaminie. Sasa nafikiri imeeleweka. Sasa 39 inaelezea 38. Anasema neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa bado. Hapa amesema hajaja. Roho alikuwa bado kwa sababu Yesu alikuwa hajafanya nini? Hajatukuzwa. So umakini wa karibu Unapaswa kuweka kwa matumizi ya Yesu ya maji yaliyo hai katika andiko hilo. Umakini wa karibu unapaswa kuwekwa kwa matumizi ya neno, kwa matumizi ya Yesu ya maji yaliyo hai katika andiko hilo. Nasema umakini wa karibu, yani unafaa uweke umakini wa karibu unapaswa kuwekwa kwa matumizi ya Yesu ya maji yaliyo hai. Yani unafaa uwekelee, unaposoma hilo neno, weka umakini kabisa kwa hili neno ambalo Yesu anasema maji yaliyo hai katika andiko hilo. Maji yaliyo hai. Anaposema maji yaliyo hai. Kumbuka kwamba Yesu alikuwa ametumia neno maji vile vile hapo awali katika Yohana 3 katika maelezo yake anaposema Yesu akajibu, John chapter 3:3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Verse 7, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Verse 8, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. So neno na neno, anasema neno na neno na lilitumiwa katika mstari ambalo limetumika katika mstari wa 5. Mstari wa 5 kwa Yesu akajibu, amini amini nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa maji na kwa Roho. Neno na limetumiwa katika mstari wa 5, limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kiyunani kai. Ni neno na ni neno kai kwa Kigiriki ambalo linaweza kuwa la kiunganishi, ambalo linaweza kuwa la kuunganisha vitu viwili tofauti au lenye kuelezea kulingana na muktadha ambamo limetumiwa na mwandishi. Neno na, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Neno na limetumiwa katika, ambalo limetumiwa katika mstari wa 5 lilitafsiriwa kutokea ama kutokana kwa neno la Kigiriki ama neno la Kiyunani kai. Kai ni K-A-I, kai, ambalo linaweza kuwa la kuunganisha vitu viwili tofauti au lenye kuelezea kulingana na muktadha ambamo limetumiwa na mwandishi. So uchunguzi mchache tu ukifanywa juu ya andiko hili unaweza kusaidia kujua neno na limetumika kama kiunganishi au lenye kuelezea kitu kimojawapo. Kwanza kabisa angalia kwamba neno kwa, si mtu asipozaliwa kwa maji na neno kwa. Neno kwa ni off. Off KJV, kwenye KJV neno off. Neno kwa ni off. Neno kwa ni off kwenye King James Version, kabla ya roho, yani kabla ya roho. So katika mstari wa 5 lilitumiwa ni lilikuwa limechapishwa kwa lilikuwa limechapishwa italicized. Italicized tumesema ukikutana neno ukisikia neno italicized katika toleo la King James la Biblia ambapo inamaanisha kuwa kulikuwa katika maandishi ya asili, yani alikuwa katika maandishi ya asili, baada yake liliingizwa na watafsiri. So neno kuwa ambalo ni off, off, si mtu anaweza nisomea King James yenye umeshafungua. Neno off. Mtu asipozaliwa kwa maji, kwa neno kwa ni neno off kwa King James.
Verse 5.
Verse 5.
Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water,
Yeah. Umesikia? Off water. Neno off ni italicized ambalo limelaswa, haliko katika maandiko ya asili.
yenye iko italicized ni ya pili ya of the Spirit.
Of the spirit, ya hiyo. Very good, yeah. Of the spirit. Of the spirit kwa King James.
Nasema and of the Spirit.
And of the spirit kabla ya roho. Very good. Of the spirit kabla ya roho. Nataka nisema kabla ya roho.
Katika mstari huo wa 5 liko italicized katika toleo la King James la Biblia. So ina maana kwamba alikuwa katika maandishi ya asili, badala yake liliingizwa na watafsiri. Pili, neno roho. Kitu cha pili, neno roho, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Neno roho lilitumiwa mara 4 katika mstari wa, limetumiwa. Neno roho lilitumiwa mara 4 kati ya mstari wa 3 hadi wa 8. Neno roho lilitumiwa mara 4 kati ya mstari wa 3 hadi mstari wa 8, wakati neno maji limetumiwa mara moja tu. Neno, yani nimesema tukifanya uchambuzi mdogo. Neno roho kutoka kwenye mstari wa 3 mpaka mstari wa 8 limetumika mara 4, na neno maji kutoka mstari wa 3 mpaka mstari wa 4 limetumika mara moja tu. Kwa hivyo inaweza kuonekana kuwa mkazo hapa ulikuwa neno roho. Mkazo ulikuwa kwa neno roho na sio neno maji. So mtu akianza leo watu wana favor kwa maji sana, wanaekemea maji ya mtoni ile. Wakati ambapo ilitumia neno kusaliwa kwa roho, sio katika mstari, yani katika mstari acha niseme hivi kwa kuongezea, neno kusaliwa kwa maji lilitumika mara moja tu katika mstari wa acha nirudi nyuma. Kwa hivyo inaweza kuonekana kuwa mkazo hapa ulikuwa neno roho na sio neno maji. Yaani Yesu alikuwa katika kujadili kinachohusiana na roho katika mjadala wake na Nikodemo. Kwa kuongezea, neno kusaliwa kwa maji lilitumika mara moja tu katika mstari wa 5, wakati ambapo ilitumia neno kusaliwa kwa roho, kusaliwa kwa roho. So kusaliwa kwa roho ni zaidi na zaidi sana kuliko kusaliwa kwa maji. So sio katika mstari wa 5 tu, bali pia katika mstari wa 7 na wa 8 tena, kuonyesha kwa mkazo wa maelezo yake ulikuwa kusaliwa kwa roho. So alikuwa anasisitiza kusaliwa kwa roho, si kwa maji ya mtoni. Kwa nini basi neno maji lilitumiwa na Yesu? So matumizi ya neno maji katika maandishi haya yanaweza kueleweka kama lugha ya picha ama kielelezo. Yesu alitumia neno maji kama lugha ya picha ama kielelezo. Hii iko katika msingi wa ukweli kwamba Yesu hakuwa akijadili vitu viwili tofauti, yaani maji na roho. Badala yake alikuwa akielezea kitu kimoja ambacho ni roho kwa kutumia kingine ambacho ni maji. So maji yalitumika kuelezea kwa habari za roho. Yaani alitumia kitu cha kawaida cha ulimwengu huu kuelezea ukweli fulani wa kiroho. Hivyo basi neno kai, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Neno na ambalo ni neno kai, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Neno kai katika muktadha huu lilikuwa la kuelezea na sio kiunganishi cha vitu viwili tofauti. Neno kai ndio hilo neno na katika muktadha huu lilikuwa la kuelezea na sio kiunganishi cha vitu viwili tofauti. Kwa hivyo andiko linaweza kueleweka vizuri kama sasa. Hii unaweza andika John chapter 3 verse 5. Andika vile ambavyo linafaa lisomeke. John chapter 3:5. Yesu akajibu, amin amin nakwambia. John chapter 3:5 inafaa isomeke. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. John chapter 3:5 inafaa isomeke kulingana na uchambuzi mchache tumeufanya. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ingia ufalme wa Mungu. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu akajibu amin. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Au naandika hiyo nyingine, au Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, yani kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, yani kwa Roho, maji yale ni Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa nafikiria nataka tumalizie tu kwa hapo kwa sababu ya muda. Hii inamaanisha kuwa matumizi ya Yesu ya neno maji yalikuwa lugha ya picha au kielelezo au kivuli cha kazi ya Roho. Hii ni kwa kuona ukweli kwamba alikuwa akielezea kuzaliwa upya ama kuzaliwa mara ya pili na sio vinginevyo. Hapo ndio tumemalizia. Hii inamaanisha kuwa matumizi ya Yesu ya neno maji yalikuwa lugha ya picha au kielelezo au kivuli cha kazi ya Roho. Hii ni kwa kuona ukweli kwamba alikuwa akielezea kuzaliwa upya ama kuzaliwa mara ya pili na sio vinginevyo. So tutaendelea pale next Sunday na part 7. Hii sitaachilia barabarani mpaka niimalize. So nafikiri tumeona mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, nimewapea mara mbili. Kulingana na uchambuzi tumeufanya, Yesu akajibu akawaambia na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndiko kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ama Yesu akajibu akawaambia, amin na amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji yani kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. So hii inamaanisha kuwa matumizi ya Yesu ya neno maji yalikuwa lugha ya picha au kuelezea au kivuli cha kazi, ni kielelezo. Ilikuwa lugha ya picha au kielelezo au kivuli cha kazi ya Roho. Hii ni kwa kuona ukweli kwamba alikuwa akielezea kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili na sio vinginevyo. Na sio vinginevyo. So hiyo imetusaidia kuelewa hivyo. So ukisikia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Oh, nawaambia mtu asipobatizwa hawezi, lazima ubatizwe kwa maji mengi. Hapo Bwana hajataja maji mengi, amesema tu maji, hakutaja maji mengi. Sema tu maji. So neno maji pale ni lugha ya picha, ni kivuli, ni kielelezo cha kufundisha upya ama kuzaliwa upya ama kuzaliwa mara ya pili. So haina maana ya kuanza kutuambia hapa kwamba mtu asipoenda kubatizwa kwa maji. Mimi hata nilipokuwa nilifika mahali nikasoma ile andiko likaniletea shida miaka iliyopita, nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia, sasa unamaanisha pastor nisipobatizwa? Maana mimi nilikuwa nimebatizwa kwa Catholic ile ya utotoni ya kumwagiwa maji. Sasa nilipokuwa nasikia sikia, oh, kumbe kuna kubatizwa kwa maji mengi. Nikamuuliza sasa, pastor, nikuulize, nakumbuka nilimuuliza vizuri kabisa. Pastor, nikuulize, mtu asipobatizwa kwa maji mengi hawezi ingia ama kuona ufalme wa mbinguni? Akaniambia ndio. Na akanisomea John chapter 3 verse 5. Wa sikulala. Yaani muda wote nimekaa na yeye na niko kwa wokovu, yeye ndiye aliniombea wokovu. Alafu ati siwezi ingia. Nilianzia tu pale kumsumbua. Ilikuwa mimi na ndugu mwingine. Nikaanzia tu pale, hapana pastor nataka kubatizwa, pastor nataka kubatizwa, pastor nataka kubatizwa. Ilimlazimu aanze kuandikisha watu kanisani, Wale ambao hawajabatizwa kwa maji mengi, ama wale walibatizwa kwa bendera, ama wale walibatizwa kwa pitia ile maji ya kikombe. So akasema kama hujabatizwa vizuri ama una uhakika kwamba hukubatizwa, basi sasa ni wakati watu mafunzo ikaanza kwa ajili ya kwenda kubatizwa, nikiwa miongoni mwao. So mimi ndio nilikuwa kiini cha kumsumbua hapa na pale na kumwambia sasa, maana niliona itakuwa faida gani mimi nakuja kanisani na sitaingia. Si ni kweli? Mpaka nikusumbue.
Walitoa watu, lakini maandiko haijasema maji mengi.
Hata ikutacha maji mengi. Maana nilimuuliza pastor, mtu asipobatizwa hataingia? Akasema yeye. Na akaniambia ndio, na akanisomea pale na akanionyesha pia kwamba akaniambia pale. Lakini maswali yalikuanga na mwisi msalabani, kuna mwisi huyu mmoja ambaye aliamini hakubatizwa. Sasa ukirudi hapo wanakurudisha kwenye maandiko. Watu wanabatizwa sijui maji mengi sijui nini, nikachanganyikiwa, nikasukuma hilo jambo mpaka nika make sure nimebatizwa. Tulibatizwa kwa huu mto wa Mau Mau huu. Wenye wanaujua huu mto huu. Huu mto ndio unaenda mpaka huko Mau Mau. Huu. Tulibatizwa huko juu. Huu mto ukiufuata uende mpaka huko juu, kuna mahali watu huwa wanakinga maji mengi hapo. Tuliwekwa watu kadhaa kwa maji. Nilikuwa mimi na nilijua nilikuwa pastor. Nilikuwa pastor na nilikuwa na pastor wengine pia ambao tulibatizwa na wao tu kwa hilo kanisa. Kaingishwa kwa maji baridi. Huu mto huu mto baridi huu. Huu mto wa sewage huu. Si mwingine huu. Kwa mtu aliniuliza hawa watu wa pikipiki huko chini, ukienda huko kama umefuka fuka hivi kuwa wanaosha maji, wanaoshanga kwa pikipiki huko. Pitisha mtu akaniuliza, yani haya maji ndio yanatumiwa kuosha pikipiki? Nikamwambia ndio. Unajua ukienda mvua ikinyesha inakaa ile maji ya, yani inakaa ni maji. Lakini enda wakati hakunyeshi ni nyeusi, sewage kabisa. Sewage kabisa. So tuliwekwa kwa hii sewage. So kuwe kumenyesha, kuwe hakujanyesha, ukweli ni kwamba hizi sewage unazoziona, hizi manyumba hii yote hii, sewer line zimeenda huko. Kwani inaendanga wapi? Wewe unafikiria hata hii sewer line ya hii inaenda wapi? So mnisaidie chame, wewe inaenda wapi? Uonange kilipukia hapo ikiteremka huko. Uone line inaenda huko chini. Sasa hebu nikuuliza, kuna mahali wamefunga alafu wanafikanga mahali wanafungulia. Hii wakati tu wowote ukiachilia unamwakanga maji. Zinateremkanga tu. Yaani haina masiku, hii inateremka kila wakati. Na senye huwa zinafungiwa wakati kunanyesha wanafanyaje? Hauwezi fungua saa hii kwa sababu ukifungua saa hii ita block. So una time wakati kumenyesha, maana kuna wale wamechenga karibu kwa hizo nini, kuna mahali wanaenda wanafunga. So wakati kunanyesha wanafungulia ndio ifanye nini? Ipika hiyo maji, ipika kabisa iende. Na wewe unaelewa kubatizwa kwa maji mengi lazima mtime wakati kumefanya nini? Kumenyesha. Wakati kumenyesha ndio wanakinga maji yanakuwa mengi. Maana inafaa maji yenye unaingishwa ndani ufanye nini? Upotelee ndani.
Ufie ndani ili ufufuke.
Kufia ndani na kufufuka. So my friend, awali siku yangu ya kubatizwa hata ulibatizwa nini? Ilikuwa Mama Tekila, sijui nani. Bwana, haki kabisa tulioshwa kwa mafi huku chini huku. Haki kabisa. Lakini nilipotoka hapo nilifikiria kwamba nitakuwa na mtazamo tofauti, nimejiendelesha kabisa kimambo ya roho. Kumbe hivi sio automatically, nilibatizwa lakini nilibakia ni yule yule. Nilibakia ni yule yule, mimi no change. Nilijaribu kulazimisha change. Ile ya kulazimisha sikuona. Maana chenye unalazimisha ni cha muda kidogo kimefanya nini? Jaribu kulazimisha hata kuomba kwa bidii, yani ni kama kusema hasa vile nimebatizwa nimekuwa moto sana. Nimekuwa moto, nikaomba kwa bidii lakini narudi tu kwa kawaida yangu ya kuomba. Baada ya muda unaposonga unarudi pale pale. Basi unajua ukibatizwa kama umefundishwa vizuri ati Kuna vitu vya roho vitasaliwa. Wanakuambianga hivi vipawa vitasaliwa, sijui nini, wakati umebatizwa nini utakuwa na mtazamo mpya. So wakati unabatizwa obvious unaanza unataka kuexperience hizo vitu, so lazima uombe kwa bidii. Wakati unatembea ukiomba kwa bidii unasema hey, ni kama inafanya kazi, ni kama inafanya kazi, nimejazwa. Unaweza ukafanya vitu vya ajabu sana, lakini ati muda unaenda unarudi tu kawaida vile unafanyanga. So tabia ni ile ile, tabia huwa haibadiliki. Hata ujaribu kulazimisha kuacha tabia kwa sababu nimebatizwa sasa ni mambo mapya imesaliwa ndani yangu. Tabia yako kwa sababu ya haya maji unarudia tu hiyo tabia. Ulikuwa msherati utabaki msherati. Ulikuwa mwizi unabaki mwizi. Ulikuwa msengenyaji unabaki hapo hapo. Kwanza ukisipochunga unakuanga zaidi ya vile ulikuwa. Sasa unakuja kuona kweli. So John chapter 3 verse 5 si matumizi yake maji, matumizi ya neno maji pale si maji ya mtoni. Matumizi ya maji pale ametumia hiyo lugha ya picha. Ametumia lugha maji kuelezea reality, kuelezea kitu halisi, kuelezea kusaliwa kwa hakika, hadi kusaliwa kwa kweli. Maanake watu wanasaliwa kwa kukaliwa na nani? Na Roho. Watu wanasaliwa ama wanafanywa upya kwa sababu Roho amekaa ndani yao. Maandiko yanasema aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Na huko ndiko kusaliwa mara ya pili ama kusaliwa upya. Haleluya. Nje ya Roho, Bwana wewe hujahubiriwa injili bado, wewe ni mwenye dhambi kama hukusaliwa kwa Roho. Amen. Tusimame.